Lokoma Sports.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Hakika leo ni siku nyingine, hali ya hewa ikiwa sio nzuri sana, lakini haituzuii sisi kuendelea na kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu. Hakikisha una like na kusubscribe kwenye channel zetu Lokoma TV, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, kila sehemu. Leo nimetembelea tena hapa Karume Coffee Center. Niko hapa na shabiki maarufu kabisa kindakindaki, shabiki wa Simba Sports Club, si mwingine ni GB 64. Huyu hapa. Ulitaka niongee naye maneno mawili matatu kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusu Simba Sports Club, timu yake na yeye mwenyewe. Huyu hapa mwamba GB 64. Mambo vipi?
Ah, bwana fresh, tunashukuru Mungu.
Zima?
Ah, mimi mzima, si unaona nimetulia maskani, ningekuwa ninaumwa si ningekuwa nyumbani. Sema ingawa watu wote sisi wakijua unavyotuona hapa, the way tunavyopendana na tulivyozoeana. Yaani hata ukiumwa yani unaweza ukashangaa, uko tayari watu wakusogeze mpaka kituoni upande gari unakuja kuponea hapa. Hapa unapata huduma zote hapa. Hapa hospitali utapelekwa, hapa una tatizo watu wanakuja. Si umeona juzi watu walivyojaa Central pale. Wanakuja kumtafuta mwamba wao. Yaani sisi hapa ndio umoja wetu ulipo. Yaani hapa usije ukasubutu ukamzuru mtu wa aina yoyote. Akikwambia bwana kijiwe changu ni cha Karume Coffee Center, aisee kaa pembeni. Hapa kuna umoja wa hatari sana.
Hakika mko vizuri sana.
Tuko vizuri sana.
GB 64, twende kwenye kilichonileta hapa. Ni kuhusiana na klabu yako ya Simba. Juzi kati tumetoka kufungwa hapa dhidi ya Mtani. Wewe kama shabiki na pia mkereketwa, mwenendo wa klabu unauonaje kwa hivi sasa?
Mwenendo wa klabu by statistics. Mimi napenda sana kuongea vitu kwa kutumia data. Sawa eh? Simba mpaka anakutana na Yanga. Umeelewa? Simba amefungwa mechi 5. Si umeelewa eh? Amefungwa mechi na Prison, akaja akafungwa mechi na National Rally 2, jumla zikawa 3, kaja akafungwa na Mashujaa ya 4, kaja amethuru na nani? Amethuru na EF. Umeelewa eh? Na EF iliolewa, sio EF ile yenyewe. EF iliolewa, maana yake ile ishaleweshwa tayari. Kuleweshwa maana yake ishabadilishwa jina. EF sasa hivi haipo. Ndio maana nasema hii EF iliolewa. Ni sawa sawa mimi nimekupiga wewe kibao ukiwa na uzima wako, afu baadaye wewe mimi na wewe kunirudishia mimi mpaka unaenda unanilewesha pombe, alafu ndo unakuja unanipiga vibao. Kwa hiyo ndio EF ilivyofanywa. Kwa hiyo EF sasa hivi sio EF, inaitwa Singida Black Star. Kwa hiyo ile mimi naita EF iliolewa. Kwa hiyo tukakutana nayo, tukatoa nini? Tukatoa tena suluhu. Kwa hiyo mechi 5. Umeelewa eh? Simba amefungwa mechi 4, amepata sare mechi moja. Amefungwa goli 5, amepata magoli mangapi? Mawili. Kwa hiyo moja kwa moja mwenendo mpaka tunaenda kukutana na Yanga, sawa, mwenendo ulikuwa sio mzuri, na that's why mimi ile mechi sawa niliona kabisa kwamba hii mechi tunaelekea kwenye kupoteza, kwa sababu mpira sasa hivi hauongopi, mpira sasa hivi ni namba. Sawa, mpira sasa hivi ni namba. Kwa moja kwa moja ndio maana nilikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba hii mechi inawezekana tukaenda tukafanya nini? Tukapoteza. Ingawa dabi sawa ina tradition, ina science ya mpira, lakini katika science ya mpira Simba fomu yetu ilikuwa iko chini, Yanga fomu yao iko wapi? Iko juu. Na kile kile nilichokiongea ingawa watu walinipinga ndio kilichokuja kufanya nini? Kilichokuja kujitokeza.
Ukiangalia kwa namna ya mchezaji mmoja mmoja, GB, unaiona wale wachezaji waliokuwa Simba pale wanastahili kuwa Simba?
Uwezi ukasema wachezaji hawafai kuwa Simba. Yaani mimi siku zote nakuaga mtu wa mwisho sana kuamini vitu ambavyo bado havijaingia kichwani kwangu. Mimi Simba nina imani nayo, wachezaji ni wale wale, wachezaji wazuri tu wale. Si umeelewa eh? Wale wachezaji ni wazuri, kuna baadhi ndio unaweza ukasema hawa sasa umri ushafanya nini, ushaondoka, wanaweza wakafanya wakatuacha kwa msimu unaokuja. Lakini kikosi cha wachezaji wa Simba ni wale wale. Kinachokosekana Simba ni swala la commitment, yani ile morale. Morale ya wachezaji wa Simba iko chini sana. Si umeelewa? Sasa na morale huwa siku zote kuna artificial na natural. Artificial huwa inatengenezwa. Nani wanaoitengeneza artificial morale? Ni utawala. Umeelewa eh? Natural morale huwa inatengenezwa na demand. Sawa, demand ya nini? Wachezaji wenyewe binafsi, individual, mmoja mmoja. Umeelewa? What I need from this. Pale ndo unaenda kupata kitu kinachoitwa natural morale. Lakini artificial huwa inatengenezwa. Artificial inaweza ikatengenezwa na posho za wachezaji wao, haki zao, mishahara yao inalipwa kwa wakati, the way wanavyoishi na utawala wao. Yaani kila kitu unaona kabisa kwamba hichi kinaenda kinatengenezwa. Umeelewa? Lakini natural inatengenezwa mara nyingi inakuwa ni demand ya mchezaji, na vile vile inampelekea mchezaji Kwamba aweze kucheza kwa kiwango gani ili aende wapi na ili awe nani. Hapa ndo unapata nini? Natural nini? Natural demand. Sasa ile demand Simba imekuwa imefanya nini? Vinakuwa haipo kwa wachezaji. Sio, umeelewa? Na mara nyingi inatokana na age go players. Yaani wachezaji ambao tayari washafanya nini? Wameshamaliza. Sawa eh? Unajua unapozungumzia mtu anaweza asikuelewe. Unaposema mchezaji fulani umri wake ushapita, ina nyanja nyingi ya kuizungumzia. Sio kwamba hakuna wachezaji wenye umri mkubwa ambao hawachezi mpira. Kuna mtu anaitwa Thiago Silva ana miaka 40 sasa hivi. Kuna mtu anaitwa Messi ana miaka 39. Kuna mtu anaitwa Cristiano Ronaldo sasa hivi ana miaka 39 anaelekea 40. Lakini Cristiano Ronaldo leo, sawa eh? Ndio mpaka sasa hivi ni top scorer wa ligi ya Saudi Arabia. Sio, umeelewa? Ana goli 31 mpaka jana. Jana ametia tena 2. Kwa jumla ana goli 30 na ngapi? 31. Lakini kuna watoto wamepelekwa kina Mahrez wana miaka 27, 28 wamepelekwa kule. Umeelewa eh? Kuna kina Neymar wameenda. Kuna kina Sadio Mane watoto wadogo wenye energetic wamekwenda. Kina Benzema, lakini mpaka sasa hivi wameshindwa kumtoa Cristiano Ronaldo katika ile top score ya ligi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tunasema age it is not a nini? Age is a number but form is another thing. Yaani kwamba umri sawa ni namba, lakini performance ni kitu kingine. Lakini kwa wachezaji wapi? Wa taifa lipi? Kwa bara lipi? Tunazungumzia wachezaji wa bara la Afrika. Umeelewa? Kule ni Ulaya, wachezaji wa Ulaya wanajielewa. Yaani mchezaji wa Ulaya automatically awe anahitaji kutoka sehemu moja kwenda nyingine, awe anahitaji kufanya hivi kufanya hivi, lakini anaheshimu mikataba na anaheshimu sehemu yake ya kazi. Sehemu yake ya kazi siku zote huwa lazima ufanye nini? Lazima uiheshimu. Ndio wachezaji wa Ulaya walivyo. Umeelewa? Lakini wachezaji wa Kiafrika huwa mara nyingi hawaheshimu sehemu zao za kazi na hawaheshimu mikataba unaofanya nini unaowapa. Wewe unampa mkataba wa milioni 20 lakini bado hata posho ya shilingi 20,000 tu ukimnyima, alafu anaelekea kwenye mechi, anaweza akakusababisha matatizo. Umeelewa eh? Anasahau ule mshahara, anaangalia posho ya elfu ngapi, 20,000 ambao ni bonus. Hawa ni wachezaji wa Kiafrika walivyo.
Lokoma Sports.